Naam, taifa lolote ikitokea likavunja likaharibu mfumo wa demokrasia, basi yanayotokea ni kama haya tunayoyaona Kongo. Kongo hapa Kongo bwana, kuna makabila mengi, kuna makabila mengi, lakini makabila haya yaliyo mengi yamekuwa yakisuguana mara kwa mara, yamekuwa yakisuguana mara kwa mara na makundi mbalimbali yanayozidi kusuguana pia katika taifa hili la Kongo. Naona. Lakini tukirudi nyuma vizuri, utagundua kwamba hawa wanaosuguana leo, hawa wanaopigana leo wakahangaika, chanzo cha msuguano wao na kupigana na kushambuliana, chanzo chao ni changamoto ya kiuongozi, changamoto za kiutawala, kwa maana ya kwamba mfumo wa demokrasia unaharibiwa, unaharibika, haufuatwi. Sasa hebu enewe tujifunze, tukumbushane kidogo pia nini maana ya demokrasia? Nini maana ya demokrasia? Demokrasia kimsingi huu ni mfumo ni mfumo wa kiutawala au wa utawala. Na tunaposema utawala, taifa, nchi yote ile inapokuwa na rais na uongozi wote mzima, basi huo ni utawala. Sasa demokrasia ni mfumo wa kiutawala au wa utawala ambao mamlaka ya nchi, mamlaka ya nchi au taasisi yanakuwa yanatokana na wananchi, yanatokana na wananchi. Naona mamlaka ya utawala katika hiyo nchi, hiyo taasisi, mamlaka yanatokana na wananchi. Naona hiyo ndio demokrasia, na ni utawala wa watu, ni utawala wa watu kwa ajili ya watu. Naona ni utawala wa watu kwa ajili wa watu. Naona hiyo ndio demokrasia. Demokrasia. Sasa demokrasia pia hii ina sifa zake. Kuna sifa za demokrasia. Naona? Kwa mfano, kwa habari za uchaguzi. Uchaguzi lazima uwe huru na wa haki. Hiyo ndio demokrasia. Uchaguzi lazima uwe huru na wa haki. You see? Sasa haya yote yakienda kinyume katika nchi yoyote ile, taifa lolote lile, taasisi yoyote ile, ofisi yoyote ile, basi hiyo si demokrasia. Na kama si demokrasia, kinachotengenezwa kinyume cha hayo ni migogoro. Kitakachojitokeza, litakalojitokeza kinyume cha hayo ni migogoro, ni changamoto, ni misuguano, kama inayotokea hapa Kongo. Naona kama inayotokea hapa Kongo. Ukiangalia vizuri wananchi kama wananchi hawana tatizo. Niliwahi kusema kwa mujibu wa kwa wale waumini wa Biblia na vitabu vya dini, niliwahi kusema kwamba maneno ya Mungu matakatifu yanasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 19 mstari sura ya 9 mstari wa 16. Isaya sura ya 9 mstari wa 16 kwamba wawaongozao watu wangu ndio wawakoseshao. Unaona, hayo ni maandiko matakatifu. Wawaongozao watu wangu ndio wawakoseshao. Anaendelea anasema, na hao wanaoongozwa wameangamia. Unaona eh? Kwa hiyo mara nyingi waongozwao wananchi hawanaga tatizo.
Yeah. Waongozwao, watawaliwao, waelekezwao hawanaga tatizo, hawanaga shida. Shida, changamoto, matatizo yatajitokeza kutokana na wanaowaongoza endapo watavunja misingi ya kidemokrasia kama ninavyosema. Ndiyo yanayotokea Kongo. Ndiyo yanayotokea Kongo leo hii. Makabila haya 100 na ngapi yaliyoko Kongo, 300 na ngapi yaliyoko Kongo, yangekuwa ni baraka, na ndio uliokuwa msingi na makusudi ya Mungu kwamba makabila haya yawe baraka. Ona, wawe kitu kimoja, waishi kwa amani. Kile uangalia, angalia, ukiangalia kwa mtazamo ambao sio sahihi sana, unaweza ukafikiri hawa M23 ni wabaya, mashetani kabisa, watu wachafu sana. Yaani ukiangalia kwa mtazamo wa kawaida unaweza ukawaona kwamba ni watu wabaya, lakini ukitulia vizuri, ukafuatilia, ukasoma, ukatafiti, ukafanya utafiti, utagundua kwamba hawa watu wa M23 bwana, kuna haki zao wanazidai. Kuna jinsi demokrasia mfumo wa demokrasia haujawatendea sawa, haujawatendea haki. Mfumo wa kidemokrasia, mfumo wa nchi, mfumo wa taifa, mfumo wa kiutawala, yani kwa lugha nyingine demokrasia haijawa demokrasia kama inavyopaswa kuwa. Kwa sababu tumeona demokrasia ni mfumo ambao unaruhusu utawala uwe na wananchi, kuweko na haki, haki sawa kwa watu. Naona sasa M23 unaweza ukafikiri ni watu wabaya sana hawa, wabaya sana. Kumbe hizi roho nyingine zinasababishwa, ubaya unasababishwa na nani? Na mifumo ya nchi, mfumo wa nchi, mfumo wa taifa, mfumo wa serikali haujakaa vizuri. Si kwa Kongo tu, si kwa Kongo tu, hata kwa mataifa mbalimbali ya Kiafrika mengine, hata nje ya Afrika. Naona hata kwenye familia zetu, hata kwenye jamii, hata kwenye taasisi. Demokrasia isiposimama katika nafasi yake, basi matokeo yake ni hayo tunayoyaona yanajitokeza katika mataifa mbalimbali, lakini rasmi nazungumzia kwa taifa la Kongo leo hii. Naona Kongo sasa hivi hali ni tete, hali ni tete. Naona wazalendo hawakai, ni vita, ni vita. Naona jeshi la wazalendo vita, wakai, watu wanakufa, watu wanapoteza maisha, wanahangaika, mateso. Naona kwa nini? Mfumo wa kiserikali, mfumo wa kiutawala, demokrasia si demokrasia. Naona ni shida. Kuna haki zao ambazo hawazioni, hawazioni. You see? Nimekuwa nikizungumzia kwa mfano hawa kabila la Banyamulenge, na wao kuna mambo ya wanayadai, kuna haki zao za msingi wanazidai, hawazioni. Naona? Kwa hiyo unakuta mambo mengi, mambo mengi sana. Lakini ukiangalia kwa juu juu unaweza kufikiri ni vurugu, ni fujo. Lakini kama demokrasia ingesimama katika nafasi yake kama inavyopaswa kuwa, matatizo mengine haya yasingejitokeza, yasingejitokeza. Mimi kama mtumishi wa Mungu, majukumu yangu ni nini? Ni kuliombea taifa la Kongo, ni kuyaombea mataifa yaliyo katika dunia hii, yaliyo katika bara la Afrika, yaliyo katika maeneo yetu tunapoishi. Naona ni kuomba, ni kumsihi Mungu. Lakini licha ya kuomba ni pamoja na kushauri. Hapa ninashauri hapa. Sifanyi maombi tu, maombi tu, maombi tu, hapana. Ni pamoja na kushauri. Nashauri kwa kufundisha, nashauri kwa kukumbusha. Najua watu wanayajua haya, lakini nashauri kama mtumishi wa Mungu. Nashauri. Na naamini ushauri wangu huu haupotei bure. Haupotei bure. Kuna jambo linafanyika, kuna jambo linafanyika, kuna jambo linafanyika. Kuna jambo linafanyika. Kwa hiyo kimsingi demokrasia inapaswa ikae katika misingi yake ya demokrasia. Naona? Kwa hiyo point namba 1 ile nimesema kwa habari za uchaguzi kwa mfano, uwe ni wa haki.
Kusipokuwepo haki katika chaguzi mbalimbali katika mataifa ya Afrika na katika mataifa mengi mengine hata nje ya Afrika, naona katika taasisi, katika vitengo na idara mbalimbali, kama hakuna haki, basi kinachotokea ni vurugu, ni vurugu. Naona Kwa hiyo hiyo ni sifa mojawapo ya demokrasia, haki. Lakini sifa ya pili nitasema eneo baadhi. Sifa ya pili, pamoja na kwamba uhuru wa kusema, demokrasia ya kweli iliyosimama sawa sawa lazima iruhusu uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kutoa mawazo, uhuru wa kushauri, uhuru wa kusema. Naona hiyo ndio demokrasia ya kweli, uhuru wa kuzungumza, maadamu mazungumzo yale yasivunje sheria za nchi, yasivunje sheria za nchi, lakini uhuru wa kuzungumza na kujiexpress, kutoa mawazo na kushauri, that is demokrasia. Naona. Sasa kama demokrasia hairuhusu uhuru wa kuzungumza, watu kusema, kutoa mawazo yao na nini, basi hiyo sio demokrasia. Kitakachotokea ni vurugu, ndio inayotokea katika mataifa ya Kongo na maeneo mbalimbali. Naona. Aha. Lakini pia usawa mbele za sheria, kuwepo na usawa katika habari za sheria. Naona. Sasa demokrasia isiporuhusu usawa katika maeneo ya sheria, basi hiyo sio demokrasia. Sio demokrasia. Demokrasia lazima iruhusu habari za usawa katika sheria. Sheria isiangalie sehemu moja. Sheria isiangalie sehemu moja, iwe na usawa, iwe na usawa. Sheria ikate pande zote, ikate pande zote, iguse sehemu zote, sehemu zote. Lakini sheria zinapokuwa zimegeuka upande mmoja tu, basi hiyo sio demokrasia. Naona? Kwa hiyo ndio inayotokea katika mataifa ya mfano Kongo pale, vurugu zote za Kongo na nini, yote haya yanahusika, naona, na mataifa mbalimbali. Lakini mfano mwingine wa sifa za demokrasia pamoja na uwajibikaji. Uwajibikaji uwe mzuri kwa viongozi, viongozi wawajibike ipasavyo. Naona wawajibike kufanya nini? Kutimiza haya sasa, kusimamia haya sasa. Naona basi hiyo itakuwa ni demokrasia nzuri. Sasa kwa habari za Kongo yanayotokea yote haya ni changamoto za uvunjifu wa demokrasia, uvunjifu wa demokrasia. Naona kenda kwenye vitabu vya kidini, kwa mfano kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka, kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Yethro. Yethro alikuwa ni mkwe wa Musa, ambaye huyu Yethro alikuwa ni kiongozi. Tunaona kwamba aliweza kushauriwa na baba mkwe wake ambaye alikuwa ni Musa. Akamshauri kwa habari za uongozi mzuri, kwa habari za kusimamia demokrasia, kwa habari za kugawa majukumu. Unaona, kugawa majukumu, kwa habari za kutenda sawa, sheria ya wakati ule isimamie haki, isimamie haki, isiwe sheria kwa upande mmoja, iamue katika haki sheria. Aliweza kumshauri mambo mengi sana. Hivi ni vitabu vitakatifu. Naona. Lakini pia ukitoka hata kwenye kitabu cha Kutoka ukaenda katika habari kwa mfano za vitabu vingine, hata Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume na vitabu vingine mbalimbali vya kidini, dini mbalimbali vinazungumzia habari za demokrasia, habari za sheria, habari za haki, habari za haki. Kwa hiyo Kongo wanapata changamoto kwa sababu ya demokrasia iliyoharibika, demokrasia iliyopoteza dira, demokrasia inayosimama katika misingi ambayo sio sawa. Naona ndio maana taifa la Kongo linayumba. Ninaamini Mungu atakuja kutokeza mlango kwa muda ambao sio mwingi, taifa la Kongo litasimama sawa sawa, litasimama vizuri. Viongozi wataweza kusimama na kusimamia demokrasia vizuri.
Ili siku moja Kongo isimame katika mfumo mzuri wa kidemokrasia, na si Kongo tu, mataifa mengi ya Kiafrika yasimame katika mfumo mzuri wa kidemokrasia. Aha. Lakini pia watu wa Mungu, kwa mfano jeshi la Wazalendo, jeshi la M23, jeshi la FARDC na makundi mbalimbali pale Kongo, wote hawa wanapambana, wanapigana kutafuta haki, kila mtu katika sehemu yake na kwa nafasi yake. Na kwa nini wanapigana? Ni kwa sababu mfumo, system nzima ya taifa ya kiserikali inapokuwa imepoteza demokrasia kukaa katika sehemu yake na mfumo wake mzuri, basi yanayotokea ni haya tunayoyaona. Kwa hiyo maombi yangu ni kwamba serikali ya Kongo siku moja isimame vizuri katika usimamizi wa demokrasia, iwe demokrasia iliyosimama sawa sawa na yenye misingi iliyo ya kweli. Mungu alibariki taifa la Kongo, Mungu awabariki, awalinde. Makundi yote katika taifa la Kongo ni makundi ya watu wa Mungu. Siku moja wataelewana, watakaa meza moja. Lakini pia Mungu awape pole sana, wapoze, awape faraja wale ambao wanapoteza ndugu zao pale Kongo, wanaopoteza ndugu zao katika vita na vurugu mbalimbali. Mungu awafariji. Ukombozi ukaribu, na Mungu awafariji wote wanaopambana, wanaopambania haki na demokrasia, makundi yote, na Mungu siku moja atatokeza haki, kila mmoja atachukua sehemu yake inayomhusu katika taifa la Kongo. Asante, tunawaombea sana.